Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Na tunataka tujifunze jinsi ya kuweza kwa wale wafugaji wa nguruwe namna gani tunaweza tukajenga banda letu. Na hapa nipo na moja kati ya watu ambao wanafanya kazi hiyo. Lakini kumbushe tu, unaweza usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel unaangalia Yagomba TV. Na hii unaona ni banda la nguruwe. Ni banda ambalo unaweza ukaweka nguruwe wachache tu. Na hapa niko na moja kati ya mtaalamu ambaye ameweza kutengeneza hii, na unaangalia Yagomba TV. Kwa wale watakapenda kujifunza kuhusu uchanganyaji wa chakula cha kuku, tiba ya magonjwa ya kuku na mambo mengine yote, basi nitafute katika 0762 956 366. Lakini leo hii kwa hiyo mfugaji wa nguruwe, basi unaweza kujifunza ni namna gani unaweza kutengeneza banda lako kwa ajili ya kuweza kufuga nguruwe. Hapa niko na moja kati ya mafundi au mtaalamu. Labda kwa jina unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Yohana Henry.
Yohana Henry.
Yeah.
Kwa mtu ambaye asijua kabisa namna gani tunaweza tukafuga nguruwe, labda ni hatua zipi ambazo kwa banda, ujenzi wa banda natakiwa tuzifuate?
Kwanza kabisa ni kuandaa eneo. Eneo lazima liandaliwe na liwe level. Eneo lenyewe inatakiwa liandaliwe magharibi mwa nyumba yako. Unapoliandaa banda la nguruwe ukiwa magharibi, kwanza inatakiwa eneo liwe safi. Likishakuwa safi, unapima eneo kulingana na nguruwe ambao unao. Na kama unavyoona, ili banda ambalo tumeliandaa ni la nguruwe wawili ambao wakubwa wanaweza wakakaa kwa kujinafasi kwa ajili ya hali ya hewa ya banda ya nguruwe. Kuna baadhi ya watu wengine ambao wanashindwa kutunza nguruwe kwa sababu ya maandalizi ya banda. Banda linakuwa finyu. Hii hapa ni sehemu ya kulishia kwa ajili ya kuepukana na usumbufu. Wengine huwaga wanatumia vidumu vya lita 10 vinakatwa katikati kwa ajili ya kulishia. Sasa hiyo hapo inakuwaga ni usumbufu, na asilimia nguruwe huwaga anamwaga chakula kinamwagika chini. Kwa hiyo ukijenga vibanda kama hivi kama unavyoviona, nguruwe itakuwa ni vigumu sana kumwaga chakula.
Na mahitaji mengine ili kutengeneza banda?
Mahitaji mengine kwa ajili ya kutengeneza banda, kwanza kabisa kama unavyoona limeandaliwa mabanzi. Ukishaandaa mabanzi, basi moja kwa moja unaanza kupigilia humu pembeni, na vile vile ni vizuri sana ukawekea bati juu kwa ajili ya kimvuli cha nguruwe. Kama unavyoona hili banda lina bati juu kwa ajili ya kimvuli.
Na vipi kuhusu hewa? Unahitaji hewa kubwa zaidi ama ya wastani?
Hewa ambayo wanahitaji ni ya kawaida tu kama ya mwanadamu. Ni ya kawaida kama ya mwanadamu, ila kikubwa zaidi inatakiwa nguruwe wasirundikane sehemu moja wakiwa wengi.
Wakirundikana kuna madhara gani?
Wakirundikana kuna madhara ya magonjwa ya milipuko. Kwa hiyo kuna baadhi ya magonjwa ambayo inawakumba. Kwa hiyo nguruwe mmoja akishakumbwa, wote wapo katika zizi, basi moja kwa moja wanakuja kushtukia kwamba wale nguruwe wote wameshaambukizana. Hapa chakula kwa kawaida inategemeana na nguruwe, aina ya nguruwe. Kwa mfano nguruwe mkubwa inatakiwa ale kilo 3 kwa mlo mmoja. Kwa hiyo kwa kawaida nguruwe lazima ale milo miwili. Anakula asubuhi na jioni, ila uhakikishe kwamba hicho chakula ambacho unakiweka kinakuwa ni cha kutosha. Kwa mfano nguruwe mkubwa ukishampa kilo 3 asubuhi, akishakula kile chakula kilo 3 asubuhi, nadhani anaweza akasupply mpaka jioni, na ikishafika jioni naye unampa kilo 3. Na nguruwe inatakiwa asubuhi anapoamka umpe maji. Unapompa maji basi baadaye unampa maji tupu.
Matupu au na chakula?
Unapompa maji tupu, baadaye ndo unampa chakula.
Maji tupu naomba baada ya muda gani? Ukishampa labda chakula kinafuata baada ya muda gani baada ya kumpa maji?
Ukishampa chakula, ukishampa maji, inatakiwa akae kama nusu saa alafu umpe chakula. Hicho ukimpa maji alafu ukishampa chakula kinasaidia kile chakula kusupply mwilini kwa haraka.
kuliko akila chakula alafu baadaye ale maji, inakuwa haimsaidii. Na ndio maana asilimia kubwa nguruwe wengi wanashindwa kukua kwa sababu watu wengi huwaga wanatangulia kuwapa chakula alafu baadaye ndo wanawapa maji.
Chakula.
Na kawaida inatakiwa uwape maji chakula, na katika hivyo vyakula inatakiwa uvitofautishe. Unaona?
Asubuhi unawapa?
Inategemeana sasa kwamba ukiwapa pumba kavu asubuhi, jioni inatakiwa uwape pumba ya maji.
Kwa nini asubuhi wape hivyo, wape pumba ya kavu afu asubuhi jioni?
Asilimia kubwa pumba ya kavu huwaga inasaidia sana nguruwe katika ukuaji, asilimia kubwa. Na ndio maana nguruwe wengi huwaga wanakuwa kulingana na pumba kavu, na hiyo pumba kavu inatakiwa ichanganywe na mashudu,
Kama shughuli gani?
mashudu ya alizeti. Kwa hiyo yale mashudu ya alizeti unapochukua, asilimia kubwa watu wengi huwaga wanatwanga twanga, ila kama kuna mashine ambayo inatoa chenga chenga, unaenda kusaga moja kwa moja, unakuwa unakuja kuchanganyia na pumba, basi unawapa.
Nataka saga.
Na mashudu ni sehemu na mashudu ni asilimia kubwa ya ukuaji wa nguruwe, kwa sababu yale mashudu yana mafuta. Kwa hiyo ukishaweka katika ile pumba inakuwa ni vizuri sana katika ukuaji wa nguruwe.
Ya, kwa hiyo wanakula mara mbili kwa siku. Kwa mkubwa kilo 3 asubuhi, kilo 3 jioni.
Kilo 3 asubuhi, kilo 3 jioni.
Ama changamoto zingine za nguruwe? Changamoto.
Changamoto sio nyingi sana za nguruwe. Asilimia kubwa ni magonjwa endapo usipowapa nguruwe kinga. Kwa hiyo nguruwe inatakiwa apate kinga na kumuita dokta mara kwa mara kwa ajili ya kuja kufanya ukaguzi juu ya hao nguruwe ambao nao, ili waweze kukua kiurahisi. Muda mwingine wengi huwaga wanashindwa kuwa na nguruwe, na asilimia kubwa nguruwe wengi huwaga wanakufa kulingana na wafugaji wale wa nguruwe. Wale wafugaji wa nguruwe wanaweza wakawa na nguruwe sawa, ila yule nguruwe anaweza akawa na ugonjwa ambao unamnyemelea yule mfugaji hajui. Inafika kipindi yule nguruwe anakufa bila mfugaji kujua. Kwa hiyo akienda zizini anakuta nguruwe amefanyaje? Amekufa. Kumbe kuna ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua nguruwe ambaye ile dalili ya nje hauonekani. Unaona? Kwa sababu mimi sio mtaalamu sana, ila ninavyoangalia katika jamii na katika ufugaji wa nguruwe ambao nafuga, asilimia kubwa mimi imenipata hiyo kitu kwamba unakuta nguruwe kafa katika zizi, huelewi. Ukija kumuita dokta anakwambia bwana, huyu nguruwe alikuwa anaumwa.
Kuna ugonjwa gani ambao wanasema sana kwamba ni hatari ambao unaua?
Ugonjwa ambao unaua sana ni kimeta, hususan mwaka 2000 kama sikosei na 16.
Kimeta.
Asilimia kubwa, kwa mfano kwa wilaya yetu hii ya Kongwa, asilimia kubwa nguruwe wengi wamekufa na kimeta. Na hii kimeta huwaga inatokana na baridi. Kwa hiyo baridi ikiwa kali sana, basi utakuta kwamba wale nguruwe wanakufa. Na hiki
Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Na tunataka tujifunze jinsi ya kuweza kwa wale wafugaji wa nguruwe namna gani tunaweza tukajenga banda letu. Na hapa nipo na moja kati ya watu ambao wanafanya kazi hiyo. Lakini kumbushe tu, unaweza usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel.